Je, unataka kuanzisha biashara lakini unaogopa kupoteza kila kitu? Labda umesikia hadithi za watu waliofilisika kabisa. Na sasa unajiuliza, je, mimi nitaweza kweli? Hofu ya kupoteza hela zako zote, hofu ya kuchekwa, hofu ya kutofaulu ni hisia halisi. Lakini sikiliza, hofu hiyo inaisha hapa leo. Katika video hii nimekuandalia ramani ya ushindi. Nitakupa siri 7 za ushindi zitakazo kusaidia kuchagua biashara itakayolipuka kwa faida na kuepuka mitego inayomaliza watu wengi. Hizi ni siri ambazo matajiri wanazitumia lakini hawazisemi. Baki nami hadi mwisho na nakuapia siri ya 5 peke yake itakuchanganya akili kuhusu jinsi ya kufanya biashara. Sasa hebu tuangalie siri 7 za kuchagua ili biashara iweze kupata faida kama zifuatazo. Namba 1, anza na soko, sio bidhaa. Hili ni kosa kubwa sana ambalo kila mtu analifanya. Unaamka na kusema nitauza keki kwa sababu tu watu wengi wanapenda keki. Hapana, hiyo ni njia ya uhakika ya kufeli. Wajasiriamali wakubwa hawaanzi na bidhaa, wao wanaanza na soko. Kuanza na soko ni kufanya upelelezi. Jiulize, watu hapa wana shida gani? Wanalalamika nini kila siku? Kuna changamoto gani sokoni ambayo hakuna anayeiona? Usiogope, ni rahisi. Angalia kinachokosekana. Kwa mfano, umegundua kuna maofisi kibao lakini hakuna anayeleta chai asubuhi au chakula mchana. Watu wanahangaika. Bingo, hiyo ni fursa kwako. Badala ya kuuza nguo za watoto kwa sababu unazipenda, wewe unatatua tatizo la kwenye maofisi watu kuwa na njaa. Biashara inayotatua shida za watu ni ngumu sana kufa. Kazi yako ni moja tu, sikiliza watu wanataka nini na uwape kile wanachotaka. Siri namba 3 ni piga hesabu za faida halisi, sio mauzo. Usidanganyike. Unaona duka limejaa watu na unafikiri, huyu jamaa ni tajiri. Lakini anaweza kuwa anapoteza pesa kila siku. Mauzo sio faida. Faida ndio kila kitu. Kabla hujawekeza hata shilingi moja, chukua kalamu na karatasi. Hili sio ombi, hii ni lazima. Andika kila gharama utakayotumia, kila moja, kuanzia viazi, mafuta, gesi, hadi nauli yako. Halafu kadiria utauza kiasi gani. Toa gharama zako zote kwenye mauzo. Kinachobaki ndio faida yako halisi. Jiulize, hii pesa inatosha? Inalipa muda wako? Kama faida ni ndogo, tupa hilo wazo au libadilishe. Kufanya hivi kutakuokoa na maumivu ya kufilisika baadaye. Siri ya 3, gundua kitu chako cha ziada. Yaani kwa Kiingereza wanasema unique selling proposition. Angalia pembeni yako. Utaona kila mtu anafanya kitu kile kile. Mama nitilie wako 50 au mama lishe wako 50. Saluni ziko 100. Ukiingia na wewe kufanya hivyo hivyo, umepoteza tayari. Unahitaji kitu cha kukutoa kwenye umati, kitu cha kipekee. Jiulize, kwa nini mteja aache kumnunulia mwingine Na aje kwako? Jibu ni kama nilivyosema, ni unique selling proposition. Labda wote mnauza sambusa, lakini za kwako zina nyama mara mbili. Wote mnaosha magari, lakini wewe unaosha gari na pia unawapa wateja wako soda baridi. Labda wote mnashona, lakini wewe unamaliza nguo siku hiyo hiyo. Hii ni kitu cha ziada na hakikisha kuwa ni kikubwa. Inaweza kuwa ni usafi, inaweza kuwa ni ufunganishaji wa kisasa au hata huduma zenye spidi kubwa. Kabla ya kuanza kutafuta kitu kimoja utakachokifanya bora zaidi kuliko vingine vyote, hicho ndicho kitakaofanya uwe mwenye mafanikio makubwa. Sasa nina wito hapa. Okay, tumeshapita siri tatu mpaka sasa kati ya siri 7. Sasa kama unavutiwa na hii video, basi gonga like hapo chini, kwa sababu kila like inasaidia video hii kuwafikia watu wengi zaidi. Na kama bado hujasubscribe, unafanya nini? Bonyeza hiyo kengele. Hutaki kukosa siri zinazofuata. Na sasa hivi hebu tuendelee na video. Siri ya 4, kuwa na nidhamu ya pesa, au kwa lugha nyingine kufanya usimamizi mzuri wa fedha. Hapa ndipo ndoto zinakufa. Unapata mauzo ya siku, unajisikia kama mfalme. Unaanza kutumia pesa hiyo kama ni yako. Unakunywa na marafiki, unanunua vocha, boom. Wiki moja pesa ya mtaji imeyeyuka. Yaani imekwisha kabisa. Hebu sikiliza. Pesa za biashara sio pesa zako. Ni pesa za biashara. Kanuni namba 1 inasema hivi, fungua akaunti mbili tofauti. Sasa hivi ikiwezekana. Kanuni namba 2 inasema jilipe mshahara hata kama ni mdogo au mshahara ni kidogo. Hiyo ndiyo pesa yako. Pesa inayobaki usigusane nayo kabisa. Hii ni kama takatifu. Ni ya kukuza biashara. Pia andika kila kitu kinachotumika. Hata kama umenunua pipi ya shilingi 200, iandike. Usimamizi mbovu wa pesa umeua biashara nyingi kuliko kile kingine chochote. Kuliko kitu kingine chochote. Ukizembea hapa, umemaliza mchezo. Siri namba 5, kuwa kiongozi na usiwe bosi. Hii ndio siri niliyokuahidi hapo awali. Watu wengi watairuka hii sehemu. Wewe usifanye hivyo. Wanafikiri uongozi ni wa makampuni makubwa. Uongozi ni wewe peke yako kwenye chumba chako, ukijisukuma kufanya kazi hata kama hujisikii. Hiyo ndiyo nguvu halisi. Ukiwa peke yako, lazima uwe kiongozi wako mwenyewe. Jiwekee malengo na uyatimize. Uwe na maono ya wapi unataka biashara ifike. Ukijiajiri hata mtu mmoja, hapo ndipo mtihani unaanza. Bosi anatoa amri. Kiongozi anasema twendeni tukafanye hiki, na anakuwa wa kwanza kufanya. Ukiwatendea wafanyakazi wako kama dhahabu, watakusaidia kuijenga biashara yako kwa damu. Ukiwanyanyasa, watakuibia na kuiangusha biashara yako kimya kimya. Siri ya 6, jenga jina, yaani chapa biashara, au wengine wanasema brand. Brandi sio logo. Achana na hayo mambo. Brandi ni kile watu wanasema kuhusu wewe.
ukiwa haupo? Je, wanasema, "Ah, yule jamaa ni mwaminifu balaa," au wanasema, "Ah, yule jamaa ni tapeli"? Hiyo ndio brandi yako. Unajenga brandi kwa vitu vidogo vidogo. Jina rahisi, duka safi, vaa vizuri, piga picha kali za bidhaa zako, jibu meseji za wateja haraka, kuwa mwaminifu. Fundi anayemaliza kazi kwa wakati alivyoahidi, brandi yake ni uaminifu. Atapata kazi kila siku. Anza kujenga sifa yako leo. Jiulize, nataka watu waseme nini kunihusu mimi? Halafu fanya hivyo. Namba 7, mjali mteja kama mfalme. Hii ndio siri ya mwisho na ni ya muhimu kuliko zote. Unaweza kuwa na kila kitu sawa, lakini kama wewe ni mkorofi kwa wateja, umefeli. Mteja mmoja mwenye furaha atakuletea wateja watano wapya. Mteja mmoja anayekasirika au aliyekasirika atahakikisha hakuna anayekuja kwako au anayekuja tena. Huduma bora si tu kusema asante, ni kumjali mtu kweli, ni kukumbuka jina la mteja wako, ni kumsikiliza anapokuwa na malalamiko na kutatua shida yake papo hapo, ni kumfanyia kitu ambacho hakutarajia. Mpe nyanya moja ya ziada, mwambie kwa uaminifu, hii nguo haikukupendeza, jaribu hii. Atahisi special na atarudi kwako milele. Lengo sio kuuza mara moja. Lengo ni kumfanya awe shabiki wako wa maisha yote. Tumefika mwisho wa video yetu, na sasa kwa kuhitimisha nataka kurudia hayo mambo 7 niliyokueleza. 1, tafuta shida na sio bidhaa. 2, hesabu faida sio mauzo. 3, kuwa wa kipekee. 4, tenganisha pesa au fedha. 5, kuwa kiongozi na sio bosi. 6, jenga jina lako la heshima. Na 7, fanya mteja awe shabiki yako. Hofu ni ya kawaida, lakini sasa una silaha za kupambana nayo. Huna kisingizio. Anza kidogo, anza na ulipo, lakini anza sasa. Sasa niambie kwenye comments, ni siri ipi kati ya hizo nilizokueleza umeamua kuichagua? Na ni wazo gani la biashara unataka nichambue kwenye video inayofuata? Andika hapa chini. Asante kwa kuangalia video yetu na nitakuona kwenye video ijayo. Mimi ni mtangazaji, mimi ni msomaji wa hii video, jina langu ni Ali Mwambola.